Marekani imemteua na kumuidhinisha balozi wake nchini Venezuela kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi cha miaka 10 licha ya kutokuwepo na wafanyakazi wa kidiplomasia kwenye ubalozi wake mjini Caracas kutokana na kuzorota kwa uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Uteuzi wa balozi James Story uliidhinishwa na baraza la Seneti ya Marekani jana Jumatano. Mzaliwa wa jimbo la North Carolina, Story atakuwa akitekeleza majukumu yake kutoka nchi jirani ya Colombia, wakati Venezuela ikiendelea kukabiliwa na mzozo wa kihistoria wa kiuchumi na kisiasa. Balozi Story huenda akawa na majukumu muhimu ya kuendeleza sera za Marekani kwa Venezuela wakati wa kipindi cha mpito kufuatia uchaguzi mkuu wa Marekani wa tarehe 3 mwezi huu. Uhusiano kati ya Marekani na Venezuela umeendelea kukabiliwa na changamoto na nchi hizo mbili hazijawa na mabalozi tangu mwaka wa 2010. Mahakama ya juu ya Liberia imekubaliana na ombi la upinzani wa kisiasa kwamba kura ya maamuzi kuhusu marekebisho ya katiba ya nchi hiyo iahirishwe. Katika uamuzi wake hii leo, mahakama hiyo imesema kura hiyo ambayo pia ingeamua iwapo muda wa muhula wa rais ungepunguzwa au la, na iwapo wananchi wanaweza kuwa na uraia pacha, haiwezi kufanyika hadi pale umma utakapopewa elimu ya kutosha kuhusu maana ya mabadiliko hayo. Kura hiyo ya maamuzi ilikuwa imepangwa kufanyika tarehe 8 mwezi Disemba mwaka huu. Majaji wa mahakama hiyo ya juu wamekubaliana kwa kauli moja kuhusu kuahirishwa kwa kura hiyo. Maandamano yamefanyika nchini Haiti kumtaka Rais Jovenel Moise kuondoka madarakani kwa tuhuma za kuzorotesha uchumi na kutowajibisha wale walioiba mabilioni ya pesa na kuzituma kwa akaunti za benki za kimataifa. Waandamanaji walionekana wakiwasha moto kwenye mitaa na kuwarushia mawe maafisa wa polisi ambao walijibu kwa kufyatua risasi za moto na kuwarushia gesi ya kutoa machozi. Wakati maandamano hayo yakigeuka na kuwa ghasia, Rais Moise akiwa chini ya ulinzi mkali alishiriki hafla ya kuweka shada la maua kwenye makumbusho ya kitaifa kwa heshima ya mashujaa wa uhuru wa nchi hiyo. Haiti ambayo kwa sasa haina bunge imeendelea kukabiliwa na mzozo wa kisiasa wakati ambapo serikali inaendeshwa kwa amri za kiutendaji kutoka kwa Rais Moise. Na maelfu ya watu nchini Honduras wamebaki bila makazi kufuatia mafuriko makubwa yaliyosababishwa na kimbunga kilichopewa jina Iota, ambacho ni cha pili kuathiri eneo hilo la Amerika ya Kati ndani ya kipindi cha wiki mbili. Kimbunga hicho cha kiwango cha 4 kilitua Jumatatu kikiwa na upepo wa kasi ya hadi kilomita 155 na kusababisha hasara kubwa katika eneo ambalo tayari lilikuwa limeshuhudia uharibifu mkubwa kutokana na kimbunga Eta. Kufikia Jumatano, kimbunga Iota kilikuwa kimepungua nguvu nchini El Salvador, lakini mvua kubwa zinazoandamana na upepo mkali bado zinabaki kuwa tishio kwa Honduras. Kwenye miji iliyo karibu na mto Ulua, nyumba na magari yalionekana yakisombwa na maji na watu wasiopungua 74 tayari wamepoteza maisha yao kutokana na kimbunga Eta.